Oi, leo kwenye trending za Minitalk tupo na vijana kutokea 25 Flow Kenya wa kuitwa Vijana Baru Baru. Hili ni kundi ambalo linaundwa na vijana wawili kutokea Kenya ambao ni Tuku Kantu pamoja na Mwana wa Wambui. Na hawa majamaa sasa hivi wana ngoma yao ambayo inafanya poa sana. Ngoma yao ya sasa hivi walitoka na version ya kwanza ambayo walimshirikisha bidada Ashley Music kutokea Kenya pia, lakini wametoka na remix ya wimbo wao huu wa sasa hivi ambayo wamemshirikisha bidada Shosti Nandy. So leo tupo nao Vijana Baru Baru kutokea Kenya, na hapa tunaanza na kijana Tutu Kantu, anatuambia idea ya wimbo wao huu wa sasa hivi walipata vipi, pia kolabo na Ashley Music ilikuwaje, pamoja na kolabo ya remix sasa ya wimbo huu ambayo wamemshirikisha Bida Shosti Nandy ndani yake.
Idea ya wimbo huo sasa hivi ilitokea katika harakati zetu za uandishi. Sisi huandika kila wiki, kuna siku ambayo tumetenga tunaandika kila wiki hivi. Mimi Tuku Kantu nikamuuliza kakangu Mwana Wambui ama Mshairi Spikes ni nini ambacho anakipitia ama kimapenzi ni nini kinaendelea maishani mwake. Akanipa hadithi ya jinsi ambavyo ana mwanamke ama ana mwanadada ambaye anapendana sana, hata ingawa mambo ni mazuri, anafahamu ya kwamba katika siku za usoni mabaya yatakuwepo, maanake maisha ni kupanda na kushuka, lakini kwa haya yote lile ambalo anaweza kulifanya ni kumpenda mwanadada huyo sasa hivi, maanake kikweli wakati ambao tunao sisi sote kama binadamu ni sasa hivi. Hiyo basi tukaandika wimbo na wimbo ukawa hivyo. Tukafanikiwa pia kuwa na wimbo huo umetrend pale TikTok. Ulipotrend ku mwanadada Ashley Music alikuwa ameimba pia ukatrend zaidi. Hivyo basi tukaona ni vizuri tumshirikishe, maanake pia hata mafans mashabiki walikuwa wamesema itakuwa vizuri zaidi. Tukamshirikisha, tukafanya wimbo ukawa released na ukafanya vizuri sana, nashukuru Mungu. Katika ile pia harakati ya kufanya vizuri ndivyo ambapo tuliweza ku reach out kwa Nandy na timu yake, wakakubali na tukaifanya remix ambayo ndio iko out sasa hivi.
Okay, maybe kwa upande wako Mwana wa Mbui, tufahamishe ni vipi mlimpata Nandy hadi kufanya naye remix, pia imewaongezea nini uwepo wa Nandy kwenye remix ya wimbo wenu huu?
Tuliweka Nandy kwenye remix ya sasa hivi, ama hata si remix, hiyo tunaweza ita refix, kwa sababu tulikuwa tuna observe vile ambavyo pale kwenye Instagram alikuwa anatumia sound yetu sana. Tuliona ametumia sound at least like 3 or 4 times, and that's when tukaamua kuna jinsi ambavyo tuliona anapenda wimbo wenyewe. So tukasema acha tumuongeleshe, tumuulize kama kuna uwezekano wa sisi kufanya remix ya nyimbo yenyewe, na tukam-DM, na hapo ndo tukapata connection ya kuongea na manager wake anaitwa Remy. Na Remy akachezea Nandy wimbo. Nandy akasema kwa kweli anapenda wimbo wenyewe, so yeye alikuwa already alikuwa game, alikuwa anataka sana tuifanye. So tukapanga siku, tukapatana pale Mombasa, alikuwa na show pale Mombasa, tukajifikisha pale, tukarecord, na tunashukuru sana producers kama Ihaji Made It na producer kama Paulo kwa kutusaidia kuweza kukamilisha hiyo remix. Na kuongea kweli, remix pia imekuwa na manufaa in the sense of tunapata tume reach a wider audience, tumepata ku interact na more Tanzanians than even before, cause sababu hata wacha Tanzania, hata Wakenya ambao wanapenda Nandy, hata tutoke hata nje ya Kenya, kwa sababu tunaongea sasa Afrika, tunaongea hata duniani mzima, wasanii ambao ni mafans wa Nandy wengi wamekuja na wamesikiza wimbo na wanaipenda. So hii ndio nyimbo ya kwanza ambayo tumefanya Nandy, na kuna uwezekano wa kufanya nyimbo zingine kwa sababu si wote tulifurahia, si wote tulienjoy the creation process of the whole remix ama refix, kwa sababu sisi tunaita refix. Refix na remix ni kidogo tofauti, kwa sababu refix tunasema ni kama kusafisha wimbo.
Alright, hao ni Vijana Baru Baru kutokea 25 Flow Kenya. Leo tumeweza kupiga nao story kupitia trending za Minitalk, wamesikika vizuri kabisa hapo. So kwa update zaidi usiache kufuatilia Minitalk hapa hapa katika akaunti yetu ya YouTube ni MiniTalkTz, lakini pale mjini Instagram pia unaweza kutufollow, tunatumia username ya minitalk.tz. Mimi naitwa Ludo.